Herode anaweka agano, anaweka kiapo ya kwamba mwanangu, nitakupa chochote utakachoomba. Na yule mtoto akichochewa na mama yake akaomba apewe kichwa cha Yohana. Ninakuhakikishia Yohana siku hiyo hakujua kwamba ndio siku ya kifo chake, lakini kwa sababu ya agano waliloliweka watu, yeye anateseka. Ninakuombea katika jina la Yesu, mpendwa wangu, watu watakapoweka maagano yoyote kwa niaba yako ili kukuangamiza, hayatatimia katika jina la Yesu. Na kila agano linalowekwa kwa siri kinyume na wewe, kama vile Herode alipoweka agano na mwanawe kwa ajili ya kuomba chochote na yule mtoto akaomba kichwa cha Yohana Mbatizaji, agano lolote litakalowekwa ambalo litakuwa na madhara kwa ajili yako na wafanyakazi wenzako au na watu mbalimbali wakiweka agano, hata familia yako ikiweka agano ambalo litakuangamiza, huo uangamivu hautakupata kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninakuombea kwenye huduma yako, wachungaji ninawaombea, watumishi wa Mungu ninawaombea, Wakristo ninawaombea. Maagano yote ya siri, maagano ya kuzimu yanayopangwa kwa ajili ya Wakristo Tanzania na Watanzania na watu mbalimbali duniani hayatafanikiwa kwa jina la Yesu.